Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa muda huyu mwingine mzuri, muda wa neema, muda wa kukubalika mbele za Bwana. Haleluya. Tuko na mafunzo, tuko tunaenda tukijifunza hizi siku kwa ajili ya msingi wa kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Msingi, kila nyumba yote inakuwa na msingi. Haleluya. Na kama msingi hauimariki, nyumba hata kipanda juu itaanguka. Panakuwa msingi, baada ya msingi mtu anajenga matafari, anatia vizuri, pia anatia na mabati. Na Mungu amefanya hivyo vyote ili kila mtu awe anajua. Wiki iliyopita tulijifunza kuhusu karama. Haleluya. Najua nyote mmekuwa hapo, wenye walikuwepo. Tumejifunza kuhusu karama. Tumesema piko karama 9, karama za msingi. Hizo karama za msingi ndizo zinafanya muamini ama Mkristo anajua jinsi atakavyoweza kuenenda na pale atakapoweza kusimama wakati shida inatokea. Haleluya. Tumeanza na kujifunza karama ya hekima.
We start by learning about the gift of wisdom.
Hiyo tulijua mwenye iko na karama ya hekima jinsi alivyo
We know who the person with a gift of wisdom, the way they are,
na karama ya hekima jinsi inavyotumika.
and how the gift of wisdom work.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye iko na karama ya hekima,
If you have a gift of wisdom,
yeye akifika pale kwenye pako maneno yameshindikana,
when they arrive, where there are words that are impossible, they give an answer.
yeye anatoa jibu, tena jibu yenye iko sahihi
And they give a good answer
kwa wale wako na shida.
to those who with the problem or with the questions.
Leo tunaenda kujifunza karama mbili Mungu akituwezesha,
Today we're going to learn about two different types of gifts.
na karama hizo zitaenda zinatupatia kujua.
And those gifts will give us understanding.
Acha tuanze kusoma neno la Mungu
We're going to read the Word of God
katika kitabu cha Petro.
in the book of Peter,
Tutasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza.
1 Peter.
Ni hapo tena kusoma neno la Mungu lenye litatuongoza kwa muda huyu.
There we're going to read the Word of God that is going to guide us through this time.
Linasema kuhusu karama na kazi zake.
It speaks about the gift and its works.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10.
1 Peter chapter 4, verse 10.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
We're going to read in the name of Jesus.
Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumie kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
This is 1 Peter chapter 4, verse 10.
Narudia ndani.
I repeat.
Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Bwana awabariki.
God bless you.
Huyu ni Petro ameandika barua hii.
This is Peter that wrote this letter.
Msingi ama lengo la karama
The purpose of this gift
ni kuhudumiana,
is to serve one another.
ni kujengana.
It is to build one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokuwa na karama ni kusema wewe uko pale ili ujenge,
When you have this gift, you are there so you can build.
na karama hiyo sio yako, ni ya kutumikia wengine.
And that gift doesn't belong to you. It is so you can serve others.
Na Mungu ndiye anatosha jinsi anavyopenda.
It is God who gives the way he sees fit.
Hakuna mtu hata mmoja ataweza akasema,
There is no one who will speak
ama yeye akisema mimi napenda hii karama
or to say, I like this gift,
ili aijipatie.
and then give it to themselves.
Hapana, ni Mungu ndiye Anagawa.
No. It is God who gives.
Leo tutasoma neno ya maarifa,
So we're going to read about the word of miracles.
karama ya maarifa ama ya utambuzi.
The gift of understanding.
Hiyo ni karama ya pili kwa zile karama 9.
That is the second gift among the 9 gifts.
Karama ya maarifa
The gift of understanding or of comprehending.
ama ya utambuzi, hiyo inatumika lini ama mwenye nayo anaitumia aje?
When does that gift come in effect, or how does the owner of the gift uses it?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Hiyo karama ya utambuzi
The gift of comprehending,
mwenye iko nayo yeye anakalaka anatambua kitu
when you have this gift, they understand something
kabla akijafika,
before it happens.
anakiona, ama wewe uko na kitu
They see it, or you have something,
anakuona, anakwambia,
they see you, they tell you,
ama anasema kitu chenye akijafika.
or they tell you something that hasn't happened.
Haleluya.
And hallelujah.
Sasa mwenye iko na hiyo karama, yeye
When you have this gift,
kazi yake yeye ni kusema, anakwambia tu,
their job is to tell you,
hakisha wewe unakamata uamuzi wewe mwenyewe.
and you decide yourself.
Yeye anakufunulia kile uko nacho,
They reveal to you, they diagnose and reveal what you have,
ama anafunua kile chenye kitakuja.
or they reveal what's to happen, what's to come.
Akisha ninyi aliowafunulia
So for you who they have revealed to, you decide,
munaamua nitashika ama nitaacha.
am I going to capture it, or am I going to leave it alone?
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Mwenye karama ya utambuzi
When you have a gift of diagnosing,
anaweza akakuona, anaona njia zako,
they might see you, they see your ways,
anakwambia.
and then they tell you.
Wewe mwenyewe unasema hiki amesema ni kweli, nikifuate ama nikiache.
And so you will check yourself and decide, this is true, should I follow it or not?
Karama ya hekima na utambuzi viko tofauti.
The gift of wisdom and comprehending or diagnosing is different.
Haleluya. Wenye karama ya hekima anaambiwa kitu anatoa jibu.
With the gift of wisdom, you are told something and you are given an answer.
Mwenye karama ya utambuzi
When you have a gift of diagnosing, they see something,
anaona kitu anakuachia wewe mwenyewe ujiamulie.
they leave it to you to decide.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Acha tusome umoja, tusomee kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 16 hadi 19.
Let's read. One person will read for us in the book of John, chapter 4, verse 16 to 19.
Yohana sura ya 4 mstari wa 16 hadi 19.
John chapter 4, verse 16 to 19.
Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 10 mstari wa 4.
Mstari wa 4 sura ya 16 hadi 19.
Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. 19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Huyu ni Yesu alikuwa na yule mwanamke, alimkuta kwenye kisima anakwenda kuchota maji.
This is Jesus who is speaking to this lady at the fountain.
Na yule mwanamke alikuwa anaenda katika muda ule
And this lady was going on that time
ili mazingira yake yalikuwa magumu.
so that her situation was hard.
Akamkuta Yesu pale.
So she found Jesus there.
Yesu wamezungumza mengi
They spoke a lot
hadi akafika anamwambia hivyo.
to the point that Jesus said that to him.
Akamwambia habari zake
And so he told her about himself
na mwenendo wake.
and his ways.
Ule mwanamke alikuwa ametembea na wanaume,
That lady had went with different men.
Watano anaenda na huyo anaacha na huyo anaacha na huyo anaacha.
She goes with this one and leave it alone, this one and leave him alone.
Hata na wale wa sita alikuwa naye
Even the sixth man that she had
hakukuwa wake.
did not belong to her.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord. God help us.
Yesu akamuona akamwambia.
So Jesus saw her and told her.
Alitambua jinsi alivyo,
He understood the way she was
akatambua ndani yake pako nini.
and understood what's in her.
Huyo ni mwenye karama ya utambuzi.
That is with the gift of understanding, of diagnosing.
Na watu wengi
And so a lot of people,
hizo karama tunazozisema
all these gifts that we speak about,
kwa nyakati hizi tunazo,
in the times that we're in,
ndizo watu wengi wanatumia kwa kudanganya watu.
is what a lot of people use is to lie to people, lie to others.
Hizi siku wafumu ni wachache,
Nowadays, the witchcraft men are few.
lakini wanabii watakuwa wengi zaidi.
But we have so many prophets.
Unasikia mtu anaenda kwa nabii
You hear somebody going to a prophet
anamwambia niambie vyangu.
and tell him, tell me about myself.
Je, haujijui?
Do you not know yourself?
Hiyo ni swali unajiuliza.
That is a question I'm going to ask you.
Mwenye karama ya utambuzi
With the gift of understanding, the way it works,
jinsi inavyotumika, anakuona, anakwambia, akisha wewe mwenyewe unaamua.
they see you and they tell you. And so for you, decide yourself.
Utaweza ukabisha,
You might argue with it,
lakini ndani yako unasema amesema ukweli.
but inside of you, you say, yep, he's speaking the truth.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Na karama hizi zinavyotumika,
And these type of gifts, the way that they work,
Mungu alipatia watu wahudumia watu,
God give out people to serve others
tena wahudumia kwa bure.
and serve those other people for free.
Akisha wewe kama umeona amekusaidia,
And so if you saw that this person has helped you,
unaweza toa kumpatia kama sadaka,
you might offer and give them as an offering.
lakini hapana yeye kukuomba.
But do not allow them to ask you.
Utofauti siku hizi sasa,
The different nowadays,
mtu yeye anaitwa ni nabii,
a person that is called a shepherd, a prophet,
kwa kuonana naye
to meet with him, they're like a doctor.
anakuwa kama daktari, yuko na pesa anaandika
They have money that they write down.
kusema nikwambie vyako, anafanya consultation kama mganga.
In order for me to tell you about yourself, you must get an appointment like a doctor.
Bwana tuhurumie sana.
God help us.
Na Wakristo wanaenda
And then people go to meet with him.
na wanajua neno.
And they know the word.
Anakuambia kwa kuonana na mimi mwanzo nikwambie vyako, nipatie hizi.
So to meet with me before I tell you about your things, you give me this.
Huyo sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa shetani.
That is not a servant of God. Is a pagan.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Narudia ndani.
I repeat.
Ukienda kwa mtu anasema yeye ni nabii,
When you go to someone and they say they're a prophet,
kusema akwambie kwanza vyako,
before they tell you about yourself,
anaanza kukuomba pesa kabla usimupe.
they ask you for money first. First. If they ask you for money beforehand, do not give it to them.
Huyo ni mwizi, anatumika na shetani, ni mchawi.
They're not working with God. They are witchcraft.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Biblia inasema watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa.
So the Bible says, my people are being destroyed for lack of knowledge.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord. God help us.
Hii karama ya utambuzi
It is a gift of understanding.
kama iko kanisani,
If you're in church,
ndio maana nimesema huu ni muda, kile unacho ukitumie.
that's why I said, this time, what you have, use it.
Tuko pamoja mtu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Kitumie kwa njia sahihi,
Use it in a timely manner.
uhudumie, usaidie wa ndugu zako.
Use it and help your friends.
Mwenye karama ya utambuzi
When you have a gift of analyzing,
hawezi mdanganya.
they will not lie to you.
Tuko pamoja mtu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
The Bible says, In the book of Acts,
hatutasoma sura ya 5 mstari wa, utasoma nyumbani, sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4,
we're not going to read. You're going to read from home. Chapter 5, verse 1 to 4.
habari za Anania na Safira.
Speaks about Ananias and
Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4, Matendo ya Mitume. Biblia inasema mtumishi wa Mungu
the Bible says, servant of God
alikuwa iko pale na amekuwa amepatana,
was there, and they have agreed to each other.
kila mtu akiuzisha kitu
When each person sells something,
ataleta sehemu ya vile ameuzisha
they will bring a part of what they sold
apatie watu wapate kuchangia.
to give people so they can share.
Anania akaenda akauzisha shamba,
Ananias went and sold her farm.
sehemu ya mali yake akaficha moja.
A part of her benefits, she kept it aside.
Hapo alipatana na mke wake,
There she agreed to with their wife.
wakaenda kwa mtumishi wa Mungu, wakamwendea Petro, na Petro alikuwa ameshawaona.
And so they went to the servant of God. So they went to Peter. So Peter had already sold them.
Mwenye karama ya utambuzi.
When you have a gift of analyzing, God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unapomwendea yeye anajua chekimo ndani yako,
When you go to them, they will see what's in you.
anajua matendo umefanya kabla wewe haujamwambia.
They will see the action that you have done before you told them.
Akamuuliza Anania,
So they asked Ananias,
shamba hii
this farm
na pesa unazozileta ni ndizo zilivyo?
and the money you brought, is it together? Is it the same?
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Petro alikuwa alijua na alikuwa ameona ya kwamba Anania anakuja kusema uongo,
Peter already knew, and he already saw it, that Ananias was coming to lie, was bringing something that was not enough.
analeta wenye abienei. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Kama unaweza kufanya mambo yako yote,
If you can do all of your things, you would not be able to hide it from God.
hawezi muficha Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi ficha watumishi wa Mungu wa kweli,
You cannot hide it from the true servant of God.
hata kama akwambii,
Even if they're not telling it to you,
anakuona na anakujua.
they will see you and they know you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Petro akamwambia Anania,
And so Peter told Ananias,
alijua chekimo ndani,
he knew what's in them,
alitaka mwenyewe Anania akiri na aseme,
but he wanted Ananias to speak it and comfort it himself and speak it himself.
lakini akajifanya wakili.
But he acted as though he is the smarter one, the wise one,
Bwana Yesu atusaidie sana.
the clever one. Hallelujah.
Hapo hapo akaanguka miguuni pa mtumishi akafa.
There
Kwa jina amesema nini? Uongo. Mke wake naye akaja
he fell down and passed away because he was lying. And so his wife also came and came inside.
naye akaingia. Mtumishi wa Mungu akamuuliza mke wake,
So the servant of God asked his wife,
ile shamba mumeuzisha ni zile pesa?
the farm, did you sell it the money for the money that you said you did?
Mke wake, kwa kuwa walikuwa walipatana na mume.
And the wife, because they had already agreed with her husband,
Shida ya watu,
the problem with people,
piko watu wanashirikisha wengine mzambi.
there are some people who brings others in sin.
Unajua kama hiki kitu sio kweli, sio uhaki, munaenda shauri, mnataka kukigeuza kuwa cha kweli.
You know that this is not true. It's not right. You go and advise and turn the lie into truth.
We mwenyewe unajiletea matatizo.
You're bringing yourself problems.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Mke wake akasema ndio, ni hivyo.
So the wife said, yes, it's like that.
Mtumishi wa Mungu akamwambia, tazama miguu ilikwenda kuzika mume wako na inakuja kuchukua.
So the servant of God said,
Wote wakafanya nini? Wakafa.
what came to your husband is also coming to you. And so she also passed.
Petro alikuwa nayo karama ya utambuzi.
So Peter has this gift of analyzing and identifying.
Alijua, akawaona.
So he identified and saw it.
Faida ya karama ya utambuzi
The benefits of the gift of identifying,
inasaidia mtu ama watu kuwa kujilinda
it helps someone or people to protect themselves
na kuenenda katika ukweli.
And to go in the truth.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Na kufanya kitu ndani ya ukweli.
And to do something in truth.
Kwa kuwa mwenye iko na karama ya utambuzi,
Because when you have a gift of understanding,
chenye unafanya chote
everything that you do,
yeye anakiona.
he sees it.
Elisha alikuwa na mtumishi wake Gehazi.
Elijah had his servant.
Tuko tunasema karama ya utambuzi.
We're speaking about the gift of analyzing, identifying.
Naamani alipoenda kwa Elisha akamponya.
When I went to Elijah and healed him,
Naamani anataka kumpatia vitu Elisha.
who started giving things to Elijah?
Elisha. Akisha Gehazi yeye Naamani Elisha kuvichukua,
And then Elijah didn't take those things.
Gehazi akasikia tamaa ya vile vitu.
And so the servant felt the need to take those things.
Naamani alipoenda,
And where he went,
Gehazi amemfuata,
the servant followed him
akaenda kuomba vile vitu.
and went to ask for those things.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Alijua kwamba mtumishi wa Mungu hawezi vijua.
He thought that the servant of God wouldn't know it.
Na Elisha alikuwa na karama ya utambuzi.
And Elijah had a gift of analyzing and identifying.
Gehazi alipokuja,
When his servant came,
mtumishi wa Mungu Elisha amemtizama, akamuona yeye, akaona na vile vitu alivyovichukua na kwenye aliviweka kote aliviona.
he already looked at him. He looked at him and looked at him and looked at his things that he took and where he put it. He saw all of it.
Akamuuliza Gehazi, Gehazi, unatoka wapi?
And so asked Gehazi, where are you coming from?
Akasema tu mimi nilikuwa kuwa tu hapa, sikutoka fasi.
And so he said, I was just there somewhere. I'm not coming from anywhere.
Alijua kwamba kufanya nini? Akumtambua.
He thought that the servant of God, Elijah, didn't understand or identify.
Mtumishi wa Mungu alikuwa amemuona, akamwambia Gehazi, roho yangu imeenenda na wewe.
And the servant of God had already saw him and told him, your heart has went with you.
Tuko pamoja, mtu wa Mungu.
My heart has went with you.
Amemuona
He saw him.
na akasema jinsi alivyokupatia vitu nimeviona.
And said, the way I gave you things, the way you were given things, I saw it.
Sasa ule ukoma ulikuwa kwa Naamani
The sickness that was with Naaman,
unakurudia wewe na familia yako yote.
it's coming back to you and your family.
Aliambiwa pale atubu ama ajirudi,
So he was confronted instead of repenting and saying sorry
akafanya moyo mgumu.
and heavy-hearted his heart.
Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu.
God help us.
Karama ya utambuzi hiyo ni misingi inayolijenga kanisa, inajenga watu wa Mungu.
Gift of analyzing. It is a foundation that builds the church and the people of God.
Ndio maana nimewaambia karama ndiye misingi ya kanisa.
That's why I'm telling you, the gift is the foundation of the church.
Karama yangu na karama yako tukizitumia kwa uaminifu,
My gift and your gift, if we use it in faith faithfully,
watu watakuja, hatuwezi kuwaita.
people will just come. We will not be able to, we won't need to call them.
Tuko pamoja, mtu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia ni nini Mungu alikupatia,
Check what God has given you
uwe unapima
and measure it.
hiki ninacho
What I have,
Bwana amenipa, sasa nakitumia aje?
God has given me. How am I using it?
Ama unatambua kweli unacho?
Or do you truly understand that you have it?
Dalili za mwenye karama ya utambuzi.
The signs of the gift of identifying.
Acha nikwambie dalili kidogo kama wewe una karama ya utambuzi.
Let me tell you the signs if you have the gift of analyzing.
Kama uko na hiyo karama, utaweza ona mtu mnaongea,
If you have the gift, you will see that you're talking to someone
kama yuko nakwambia kitu, unasikia ndani yako leo nakwambia hapana, anakudanganya.
and they tell you something. You see inside of you, the heart is telling, no, they're lying to you.
Ushasikia hicho kitu? Wewe uko tu unasikia anakwambia maneno,
Have you ever heard that? You just hear them telling you things.
lakini wewe unaona tu mtu iko nani? Iko ananidanganya.
And you just feel it. You just feel that they're lying to you.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Anakuambia kuna siku anakuambia roho yako haifanyi nini? Haivipokei.
You see them here telling you, but your heart is not receiving it.
Mwisho unasikia unamwambia kweli.
And you hear them, you tell them,
Hivi kweli mimi unasema ni kweli?
the things you're telling me, is it truly the truth?
Mbona nasikia sasa vile haviingii?
Why does it feel like it's not clicking?
Tuko pamoja mtu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Hapo ujijue uko na karama ya utambuzi lakini au uitumii jinsi ipasavyo.
Then you should know that you have a gift of understanding. You should use it as you should.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye karama ya utambuzi
When you have a gift of analyzing,
ataweza kuwa na watu.
you might be amongst people.
Anawaambia baba, hii fasi tupatoki.
And so you're told, let's leave this place.
Naona sasa vile sio pazuri.
I feel like this place is not good.
Wakikutina munatoka,
And so when you leave,
shida mnaepuka na shida.
something bad happens that you escaped it.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Mwenye karama ya utambuzi, utaweza kuwa na ndugu yako anataka kushika safari.
With the gift of analyzing, you might be getting ready to take a trip.
Unasikia roho inakwambia,
You feel like the heart is telling you,
Eba, ambia tu, usimwambie tu ile safari aiache.
just tell them to leave it alone. Tell them not to go.
Tuko pamoja? Unasikia tu roho inakwambia,
You feel like your heart is telling you,
usimwambie tu ile safari aiache.
just tell them to not go.
Unasikia unakosa amani.
You feel like you don't have peace.
Kama akitia roho ngumu kukusikia,
If they're hard-hearted and they're not hearing you,
akienda kule na kutanana na shida.
when they go over there, they come across a problem.
Mwisho anasema ningilijua benye baliniambia hizi shida zenge nishika.
And so they say, oh, and so they say, if I knew, these problems wouldn't come to me.
Wewe unayo karama lakini haujijui.
You have a gift, but you don't know yourself.
Hizo ni saini za mwenye karama ya utambuzi.
Those are signs with the gift of analyzing.
Mwenye karama ya utambuzi yeye
With the gift of analyzing,
anaonyesha shida,
they identify the problem.
anakwambia kitu, akisha anakuachia wewe mwenyewe uamue.
They identify something, and they leave it for you to decide.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mwenye karama ya utambuzi yeye akuleteagi jibu.
With the gift of analyzing, they don't bring to you answers.
Anakwambiaga kitu,
They tell you something.
ukishika unakishika, kama ukitaki unakiacha, wewe mwenyewe utapambana na hali yako kule.
If you want, you can take it. If you don't want, leave it alone and go about your way.
Huyo ndio mwenye karama ya utambuzi.
That's it with the gift of understanding, of analyzing.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Na mwenye hiyo karama
And with this kind of gift,
nisema ni Mungu ndiye anapana karama zote.
I said that it's God that gives it. All the gifts,
Mungu anapatia mtu jinsi anavyoona atakavyoweza kubeba hiyo karama.
God has given it to people the way that they see they can carry these gifts.
Kwa katika karama ya utambuzi, acha tuseme kwa Daudi na Nathani.
In the gift of analyzing, let's speak about David and Nathan. And Nathan.
Tunamalizia hapa.
David and Nathan.
Bwana Yesu atusaidie sana.
We're going to finish here.
Baadaye tutaingia katika nyingine karama. Mtumishi wa Mungu Nathani,
The servant of God, Nathan,
Mungu amemfunulia
God revealed to him
mambo ya Daudi.
the things of David.
Daudi amepanga mipangilio.
David had his own plans.
Aliona mke wa Uria akamtamani,
David saw the woman of Uriah and needed him.
mwisho akapanga ili wamuue mumewe.
And so even to the point that David planned to assassinate the husband.
Daudi alijua yote, hakuna mwanafaa nini mwenye anaviona.
So David was thinking that all this, nobody could see it.
Lakini Mungu yuko mbinguni
But God in heaven is does what?
anafanya nini? Tuko pamoja watu wa Mungu.
He says it. Are we together, people of God?
Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Are we together, servants of God?
Chenye unafanya chote, Mungu yuko mbinguni anakiona na anafunulia watumishi wake.
Whatever you do, God in heaven can see it and can reveal it to his servant.
Mungu akamwambia Nathani, enenda kwa Daudi,
God told Nathan to go to David.
ametamani,
He wanted it
akazini,
and womanized
akabebeshana mimba, mwisho akaua.
and impregnated and then killed.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Pako mtu anakaa anafichika. Jifikirie, amembebesha mke wa watu mimba
Imagine he impregnated a woman that belongs to someone else
ili azingishie mume wake,
so he can Accused her husband.
Akamwitisha mume wake aje. Mume wake alipokuja,
And so he called on to the husband. When the husband came,
mume wake akuingiaga munyumba na akulala naye.
the husband didn't come in the house and he didn't sleep with her.
Mwanamke akamwambia mfalme,
And so the wife told the husband
ule mwanaume akuingia munyumba na mwisho siri hii itajulikana.
that man did not come in the house. There's going to be a time that this secret is going to come out.
Lakini akajiwaza akasema,
So he thought about it and said,
watu walijua ya kwamba alikuja kwake,
people knew that he came to her.
watajua ya kwamba ameingia kwa mke wake.
They will see and know that he went to his wife.
Kusema visijulikane,
For the secret not to come out, he wrote the letter
akaandika barua, akambebea mkubwa wa jeshi.
and took it to the commander of the military.
Alipombebea mkubwa wa jeshi kule,
After taking to the commander, he said, and so they killed him.
wakamuua, akamtia mbele yule mwanaume na akafa.
And so they put the man up front and assassinated him.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Alimuuisha kwa ajili ya nini?
Why did he assassinate him?
Wasijue chenye amefanya.
So that people would know his secret.
Lakini Mungu anajua, Mungu ameona.
But God knows, God sees.
Mungu akamfunulia Nathani.
So God revealed it to Nathan.
Nathani akaenda, anajua.
So Nathan went to him knowing.
Alifika kwa Daudi akamwambia mfalme, palikuwa tajiri na maskini umoja.
So went to David. And so went to the king. There was a rich man and a poor man.
Sasa huyo maskini alikuwa na kondoo kake kamoja.
And this poor guy, this poor man had his little sheep.
Tajiri watu wakamtembelea,
So the rich person, a lot of people came to him.
akaenda kuchukua kale kakondoo ka yule maskini ili awapatie wageni wake.
So he went and grabbed the sheep that belonged to that poor guy and served it to his guest.
Daudi akauzika.
David felt anger.
Kajia nini huyo amefanya hivyo na iko na vingi?
Why would this rich man do that to this poor man when he already has too much?
Unajua mwenye dhambi
You know, when you have sinned,
kuhukumu wengine yeye
you're first to judge others.
ni wangapi?
You are the first to judge others.
Mwenye dhambi kuhukumu wengine yeye ni wangapi?
If you have sinned, you're quick.
Anajifanyaka mtakatifu
They pretend to be holy
ili wasijue kwamba yeye imo mudiri.
so they wouldn't know that he's among the secret.
Akaanza hukumu.
So he started judging.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Yule mwenye yuko anaambia yale maneno
The person he's telling these words to,
anamjua jinsi alivyo.
no, he knows that the way this person is.
Mfalme akasema ni acha huyo mtu tu atahukumiwa.
The king said, no, no way, this person must be judged.
Akasema vingi.
So he said too much.
Mtu akamwambia Nathani, munambie tu huyo mtu anastahili ghadhabu.
To the point where David said to Nathan, tell me this person, they must be judged.
Alipoona anamkazania sana,
When Nathan saw that David is forcing it,
akamwambia mfalme, wewe mtu ni wewe. Bwana tuhurumie sana.
so Nathan said to David, the king, this person is you.
Bwana tuhurumie sana. Amemtambua.
So he understood, he knew him.
Alitaka angalie jinsi atakavyoweza kujirudi.
He wanted to see how David is going to come back to his senses.
Akisha alishindwa kutubu.
But David failed to repent.
Mtu wa Mungu, unachokifanya
People of God, what you do,
unaweza ona kwamba unaficha watu.
you might think that you're hiding it from people.
Unaweza kama unaficha warafiki zako,
You might see that you're hiding from your friends.
lakini haufichi mtumishi wa Mungu, haumfichi Mungu.
However, you're not hiding it from God. You're not hiding it from the servant of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Acha niwaambie dalili
Let me tell you the signs
za mtu mwenye iko mzambi, yeye zambi ishamhukumu, watu hawaijui jinsi alivyo.
of a person who is in sin, that sin has eaten them inside, but the people don't know yet.
Kama huyo mtu yuko ndani ya kanisa,
When that person is in the church,
kama alikuwa mwaimbaji,
if he's among the singers, they used to be there early.
alikuwa anafika mapema, anaanza kuchelewa.
They start being late a little.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Mwisho anasema Nasikia anachoka.
To the point, to the end, they start saying, I'm a little tired.
Mbele yeye alikuwa anahimiza wengine.
Before they used to
Alikuwa anahimiza wengine. Alikuwa anaambia wengine waende.
tell people go,
Kisha anaanza kurudia nyuma.
and then they start going back.
Kama wewe ni chef de chorale uko na roho wa Mungu,
If you are the choir master and you have the Spirit of God,
usingoe kuhangaika.
do not go away. Do not go back and forth.
Ule mtu alishaumia.
That person is already hurt.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Kama alikuwa anafika saa 4, Mkristo anaanza kufika saa 5.
If they used to be there at 10, they'll start getting there at 11.
Mwenye dhambi
Because a sinner,
mwenyewe anajikimbizaga. Mnajua hiyo siri?
they push themselves away.
Akishaanza kuwa na mashaka, yeye mwenyewe anafanya nini?
When they already have doubts,
Anajikimbizaga.
they start pushing themselves away.
Kama alikuwa anakaa kwa kiti cha kwanza,
If they used to sit in the front seat,
kesho anafikia katikati.
the next day they come in the middle.
Kesho yake kingine kiti kile cha kufuata mpili mwisho.
The following day, the chair before the end chair.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Mwisho anakuwa anakuya, watu wakishaingia anafika kwa kiti cha mwisho.
To the point when every time they arrive, they sit in the back.
Baada anafanya nini? Anapotea.
And then to the end, they whoop, they disappear.
Bwana atuhurumie sana.
God forgive us.
Hizo ni dalili.
Those are signs.
Roho wa Mungu akikutoka tu,
When the Spirit of God is out of you,
unakuwa unawaza vitu yako wako wanaviona.
you start thinking that people can see your things.
Mwisho ukiona amo musemi,
Even if you're not speaking about them,
mwisho na mwana hapo, kama mnaniona Bwana Mungu ananitizama sana, ni nini?
to the point they start speaking. Why every time I'm here, you start looking at me? Why are you looking at me too much?
Jua huyo ameumia.
Know that they're hurt inside.
Niko nawapatia siri za karama.
I'm giving you the secrets of gifts.
Tuko pamoja mtu wa Mungu. Na ujue kwenye unaweza kusimama.
Know where you stand.
Msingi wa karama
The foundation of the gift, it is to build the church and to serve one another.
ni kujenga kanisa na kuhudumiana. Haleluya.
Hallelujah.
Leo tunaenda ingine karama ya kufuata, karama ya imani.
Another gift is the gift of belief.
Karama kwa ya imani.
It's the gift of faith.
Tuko pamoja mtu wa Mungu.
Are we together?
Hiyo karama ya imani mtu mwenye iko nayo
The gift of faith, when you have this gift,
anakaka anaimarisha wengine,
you
anakaka anapatia moyo watu wengine
encourage others
kwa vitu wanafanya,
with the things that they're doing,
wanaona ya kwamba wanaenda kufeli.
what they see that they're going to fail.
Mwenye karama ya imani
With the gift of faith,
anakaka anajenga.
they build.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale kwenye anaona panaenda kuharibika,
Where you see that it's getting destroyed,
pale kwenye watu wanakata matumaini,
when people are losing hope,
mwenye karama ya imani kama mko naye
with the gift of faith, if you have this person,
anakaka anawajenga tena.
they build you, he builds you again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtaweza kuwa mko mahali
You might be at a place,
mnaona vitu haviendeki,
you see that things are not going well.
mnakata matumaini, lakini yeye anasikia iko na ushirika mzuri wa Mungu.
You lose hope for real. But they feel that they have the connection with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anawaambia hivi, mimi nasikia ingawa tuko tunakata matumaini,
So they tell you, I feel like although we're losing hope,
ninaona Mungu yuko nasi.
I see that God is with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Anawapatia moyo na akiwaambia kitu
He encourages you while they're also telling you things.
mnasikia mnafarijika.
When they tell you things, you feel like you're encouraged.
Hiyo karama ya imani
This faith, gift of faith,
inatoka wapi? Chanzo cha imani ni nini?
where does it come from? Where does it come from?
Warumi sura ya 10 mstari wa 17
Romans chapter 10, verse 17 says this.
panasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ujua katika neno la Kristo.
Faith, the beginning of it is to hear and to know from Christ.
Kusikia huja katika neno la Kristo. Mwenye karama hiyo ya imani
When you have this gift of faith,
Ni karama inatoka kwa Mungu.
It is the gift that comes from God.
Ni Mungu anapana.
It's God that gives it.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God forgive us.
Unazungumza na Mungu.
You speak with God.
Mungu anakwambia kitu, anakujenga, unakiamini.
God tells you things. He builds you and you believe it.
Kwa nini tunasema Abrahamu ni baba wa imani?
Why do we say that Abraham is the father of faith?
Mungu amemwambia
God told him
na akaamini.
and he believed.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Mungu amemwambia Ibrahimu, nitakufanya uwe mkubwa,
So God said, Abraham, I'm going to make you big.
utakuwa baba wa mataifa.
You're going to be the father of nations.
Hiyo ni imani Mungu ametia ndani yake.
That is the faith that God has put in him.
Na Abrahamu akasimama akajua ya kwamba chochote kile niko pamoja na Bwana.
And so Abraham stood up and knew that anything, I am with God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Mwenye karama ya imani
When you have the gift of faith,
ni muhimu sana ndani ya kundi,
this person is important in a team.
ni muhimu sana ndani ya kanisa.
This person is important in the church because there are foundations that's building the church.
Ni misingi inayojenga kanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Utaweza kuwa ndani ya nyumba
You might be in the house.
uko na mtoto yuko na hiyo karama ya imani,
You have a child with this gift of faith.
utaweza kuwa unakosa matumaini.
You might lose hope.
Unasikia mtoto wako anakuambia, hapana mama, vumilia,
You hear the child is telling you, don't, no, Father, don't lose hope.
hivi vitu vitaisha,
Endure it. These things are going to go away.
hapo mbele patakuwa vizuri.
Up there ahead, things are going to be good.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Mtu mwenye karama ya imani hanakaraka, mtaweza kuwa nafasi unaona vitu vimeharibika kweli,
With the gift of faith, you might be at a place where you see things are destroyed, damaged.
unakosa matumaini, unawaza milango yote imefungwa.
You lose hope. You think that all the doors are closed.
Lakini mwenye karama ya imani kama uko naye kwenye wewe huoni njia,
But with the gift of faith, if you are this person, where you don't see the road or the way, they see the way.
yeye anaona njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
God help us.
Kwenye wewe haoni mafanikio,
Where you don't see success,
yeye anaona mafanikio.
they see success.
Mnakaa mnaangalia utofauti.
You see the difference.
Wewe unaona kushindwa, yeye anaona kufanikiwa.
You see failing, they see success.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ndio mwenye karama ya nini? Ya imani. Mwenye karama ya imani anajengaga kanisa, anajenga familia,
That is with the gift of faith. This person builds the church and they build a family.
anajenga kundi.
They build the team.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakutakia mtu wa Mungu,
I wish for you, people of God, check yourself.
jichunguze, uangalie nini Mungu amenipa mimi ninayo
Check. What does God give me that I have so I can build
ili nijenge ndugu yangu, niimarishe kanisa, niimarishe wandugu.
my friends, to strengthen the church and strengthen the family and friends.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Kama kuna mtu mwenye karama ya imani
If you have someone with the gift of faith,
anakaraka tu anakusukuma.
they push you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona umechoka, yeye anafanya nini?
You see that you're tired,
Anakuinua.
they rise you.
Ni karama nzuri.
It's a good gift.
Sasa watu wa Mungu, tuendelee kuomba Mungu atutumie.
People of God, let's pray to use us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Na karama uitumie.
And use this gift.
Najua unayo, lakini kitu kimoja kinakusumbua ni hiki.
I know you have the gift. But one thing that is you're struggling with, you're scared.
Unasikia woga. Mungu anaweza kukuambia kitu, Mungu anaweza kufunulia kitu.
God might tell you something. God will reveal something to you.
Actually, hiki kitu nikikisema kama akikui, sasa wataniona aje?
And you say, if I say this, if it doesn't happen, how would they see me?
Hiyo sio swali yako.
That is not your question.
Kama wewe unajua umemwamini Mungu,
If you know you believe in God, speak it.
sema, onya, baadaye acha mwambie Mungu, umenambia na mimi nimesema, binayosalia
Advice, and then later, and tell God, you told me, and I said it. What comes after,
pambana na utimizi.
it's in your hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha mashaka.
Stop doubting yourself.
Tuko pamoja mtu wa Mungu.
We're together, people of God.
Unaona unasema, baadaye unaambia Mungu peke yako, timiza, mimi nimefanya kile chenye umenambia.
You see it, you say it, and then you tell God, you alone, fulfill it. I've said what you told me to say.
Bwana Yesu asifiwe sana.
God praise, God be praised.
Mtu wa Mungu, nini Mungu amekupa?
People of God, is God has given it to you.
Kile unacho wewe kitanijenga mimi, na kile mimi ninacho kitakujenga.
What you have will build me. And what I have will build you.
Tutasaidia kanisa iimarike.
We're going to build the church to be strength, to be strong.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Nyumba haiwezi kuingiwa ndani vizuri
A house cannot be entered well
kama hujaimaliza na muijenge mnaimaliza.
before you can build it and finish it.
Ndio maana nimewaambia ile siku ya kwamba tujenge, watu wache.
That's why I tell you on this day that let's build his people.
Hiyo ninaamini.
That I believe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninakurudilia ndani.
I repeat it to you.
Ninaamini
I believe.
shetani asimame
Whether the devil stands or whether he doesn't stand,
asisimame, chote chenye Mungu amenionyesha kwa kanisa
what God has showed me for the church will come true.
kitatimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
God be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu,
People of God,
simama, utumie ile kile unacho.
stand up and use what you have been given.
Usihofu.
Don't be scared.
Haleluya.
Hallelujah.
Karama, naenda namaliza, muda unakimbia.
A gift. I finished. The time is run.
Tutaendelea wiki zingine.
We're going to continue next week.
Lakini karama zinalitaka watu
A gift brings people.
chonde chonde, ole wako. Kama uko na karama
If you have a gift,
usiujishe.
do not sell it.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Nishakwambia siri.
I have told you the secret.
Mtu unajua ya kwamba anajiita yeye ni nabii, anajiita yeye anaonaka.
If you call yourself a prophet or a servant,
Ukimwendea kwanza nakwambia nipe hiki,
if you call himself a prophet, you go to them, they tell you, give me this first.
kimbia, ni mwongo
Run, they're lying to you.
ama anatumikishwa na mapepo.
Or they're not being used by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikwambii usimupe, alishakutendea mema, ulishaona uko vizuri,
I'm not telling you not to give them. After they've revealed it to you and you see that you're good, give it as an offering.
toa kama sadaka, sio kukukatia kwa mganga.
You
Alikutunza kisha nakupatia bile, sio bile anakupa.
not to give it as a hospital. They've healed you and then they give you a bill. It's not a bill.
Wanabii wengi siku hizi wanaojiita wanabii wanakuwa kama waganga wa kienyeji, wanakuwa kama waganga sijui waaje.
A lot of prophets nowadays, those who call themselves prophets, they're like the witchcraft. They're like the cultures, doctors.
Kwa kuonana naye consultation pesa,
Before you see them, appointment and money.
kwa akikuambia vitu mulipe,
Because when they tell you something, pay them.
Na vingi uangalie
And check a lot of it
ni ya uongo, havitimi yake.
doesn't come true, it's lie.
Hakika hizo pesa zako unazitoa nini?
And why did you give your money?
Uwe macho,
Be open. Open your eyes.
tumia kwa uhakika hicho Mungu alikupatia, kisaidie kanisa.
Use what God has given you.
Bwana atubariki.
God bless you.
Huku unaenda unajichunguza,
Check yourself.
itafika siku ya mafundisho mwisho tutaulizana.
We're going to get to the end. We're going to ask each other.
Nitawauliza, wewe una nini?
I'm going to ask you, what do you have?
Acha nikuoneshe jinsi tutazitumia.
So I can show you how we can use the gift.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Ro, tuko pamoja.
Praise the Lord. Are we together?
Siri. Wow. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wow, ni vya mzuri watu wa Mungu.
God is good.
Yeah. Tusimame tu, tusimame.
Let's stand up.
Tuombe. Tuombe na ujiombee. Umwambie Mungu,
Tell God.
Mungu, najijua.
So God, I know myself, and you know me.
Naona nijua, ninakusihi uniimarishe.
I ask you, I pray, help me.
Nirudie nafasi yangu.
So I can come back to my place.
Watu wengi wametoka nafasi zao,
A lot of people have gotten out of their ways.
wanakuwa pembeni.
They were on the side.
Rudia nafasi yako, Mungu akutumie.
Come back to your place so God can use you.
Mungu anahitaji ubadilishe dunia.
God wants you to change the universe.
Dunia imechoka, watu wa mondeni wamechoka, wanahangaika, wanatafuta msaada.
The world is tired. People are tired. They're looking for help.
Ninakutakia mtu wa Mungu uwe msaada kwa wale wenye wanachoka.
I wish for you to be the help to other people.
Tunamwomba Mungu na ujiombee.
We're going to pray and you pray yourself.
Tunaenda kuomba. Baba, wewe ni mwema, wewe wajua. Ya. Ulipomuita Musa, umemwambia Musa, nimekujua, nimekuona na nimekupa hivi ikuwe kama dalili ya mimi niko na wewe. Baba, tuko tunajenga, tunaendelea kujenga usiku na mchana. Wana wako wako mbele zako, ewe Mtakatifu. Umegawa karama za msingi, ni msingi wa kujenga Bwana. Ninakuomba nyakati hizi za mafunzo, kila umoja umfunue aone jinsi alivyo mtakatifu wangu. Zaidi ya yote, uwapatie kuogopa dhambi na hatari za dhambi. Wewe ni mtakatifu, kilicho kiovu kiwezi kukukaribia, au tumui mwenye dhambi Bwana. Karama zinatumika kwa wale watakatifu, wale wanalitii neno lako, wale wanaenenda pamoja na wewe. Ni hao Bwana, ninakusiimarisha kanisa hili, kila mmoja mmoja wamjua, umtumie sawa na mapenzi yako mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa muda huu, utawaimarisha Mesia. Wenye wana karama tofauti, endelee kuzijenga na kuzifunua ndani yao. Roho wako Mtakatifu umesema ya kwamba huwezi kutuacha yatima, utatuagizia msaidizi, na huyo Bwana atatufunulia siri. Ninaomba katika jina la Yesu afunulie siri wana wako, watokapo waingiapo Bwana, wajijue ya kwamba wao ni wanani na wanabeba nini Bwana. Hiyo ninakushukuru. Miongoni mwa wana wako kwenye wako na mahitaji, ninakuomba Mtakatifu katika jina la Yesu uwajibu kwa kila mmoja na hitaji yake. Wagonjwa ninawaombea, wenye wako manyumbani ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana waimarishe. Na programu za kanisa ziko mbele, wiki ijayo ni mikononi mwako, tunaendelea kuziweka Bwana. Uwe msaada na ulinde wageni wetu. Ni ndani ya jina la Yesu ninaomba, amen. Bwana wabariki nyote mliosikia neno hili.